Mtazamaji wa Mvumo TV, moja kwa moja tunaendelea kuvuma na tunaendelea kukupa habari zote ambazo unazipenda. Na kwenye michezo ni kwamba mchezo wa nusu fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya klabu ya soka ya Berkane ya pale nchini Morocco dhidi ya klabu ya soka ya USMA umeshindwa kufanyika baada ya klabu ya soka ya USMA kugoma kuingia uwanjani. Ikumbuke kwamba juma lililopita shirikisho la soka barani Afrika CAF liliwapa ushindi wa magoli 3-0 klabu ya soka Berkane dhidi ya klabu ya soka ya USMA pale nchini Algeria kwenye mchezo ambao ulitakiwa kuchezwa pale nchini Algeria, lakini pia mchezo huo haukufanyika. Sababu za Berkane kupewa magoli 3 bila kucheza ni kwamba mamlaka za soka pale nchini Algeria na serikali ziliweza kuzuia jezi za klabu ya soka ya Berkane zenye ramani ambayo mataifa hayo mawili yana mgogoro juu ya eneo ambalo linaonekana kwenye ramani hiyo. Sasa ni kwamba Berkane waligoma kuvaa jezi nyingine ambayo waliweza kupelekewa kwenye mchezo huo usipigwe. Baada ya kitendo hicho ni kwamba CAF iliweza kuwapa ushindi klabu ya soka Berkane kwa sababu walinyimwa jezi na wenyeji. Umeona bwana. Lakini sasa ni kwamba klabu ya soka ya USMA nayo pia walisafiri hadi pale nchini Morocco ili kucheza mchezo wa marudiano wa kombe la shirikisho dhidi ya klabu ya soka Berkane. Cha ajabu ni kwamba leo ni kwamba hadi muda wa mchezo unafika klabu ya soka ya USMA hawajaweza kuingiza timu uwanjani na mchezo kumalizika. Na kitendo hichi ni kwamba fainali itakuwa kati ya klabu ya soka ya Zamalek ya pale nchini Misri dhidi ya klabu ya soka ya RS Berkane ya pale nchini Morocco. Bwana, mimi naitwa Godson Jackson. Hii hapa ni Mvumo TV. Weka maoni yako hapo chini kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea kwa Waarabu, kwamba unakionaje na mambo mengine yaweze kusonga mbele.